Mambo yanakuwaje? Tuko hapa maeneo ya Sabasaba na dada yetu kabisa Tabu. Tuna vitu vingi sana vya kuzungumza naye. Tabu, kwema lakini mambo anasemaje?
Asubuhi niko poa. Si unaniona kama nilivyokuwa mtamu?
Wanazidi kwa mdogo mdogo.
Ah, we.
Shangazi fulani.
Hatari, mshangazi fulani yani wa maji ya kwanza.
Kweli.
Mambo ya softena.
Kabisa kabisa. Huyo ndo Softena, mambo anayofanya ngozi inakuwa iko nzuri kabisa. Na mimi Barozi niko hapa kuwaambia watu kwamba mambo ni Softena.
Mbona nikuuliza kwanza ile la ngozi hili kwa sababu niliona wiki iliyopita dada yetu Madam Wema baada ya kujifungua, maana ilikuwa ni mengi sana kutokana na muonekano pia. Wengine wanasema bana mwanamke akizaa kwa vile, kuna wale wanasema kwamba bana hii sasa itakuwa kuna vitu vingine pia. Pengine ulivyoziona zile comments sasa wanamsema madam, kwako wewe hasa kama mwanamke, nini ambacho ulikuwa unakiona pale?
Kila mtu ana maji yake unajua eh? Mimi naweza nikajifungua hapa, mkikutana nyumba mtasema hii utapua imeshuka iko kidevuni hapa. Uzazi kila mtu ana uzazi wake. So maana mimi sasa hivi nilivyo, zamani nilikuwa niko libonge, sasa hivi nimejipunguza.
Ndio.
Kila mtu akiniona anasema huyu Tabu jamani, huyu Tabu jamani. Kwa kila kitu na damu yake. Mwingine mimba mtu inampendeza, mwingine tumbo hili la miezi 9 unalikuta liko hapa mpaka unasema hii jamani, ya mwezi mmoja tu mtu anachanganyikiwa nayo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida vile. Yeah.
Ulihisi pia kama wanawake sasa lini kipi itakuwa kifanya kwenye hili, kwa sababu ilikuwa kama ni too much sasa.
Yaani kufanya nini yani?
Wanawake sasa wafanye nini hasa ili kuepuka haya mambo ya kusemana semana?
Hakuna, unajua damu eh? Damu ya mwanamume inawezekana inakuwa ngumu, yani kiingia inakuwa kali sana. Yani wanaita nini ile inaitwa, naweza nikaongea spams. Spams. I say you know spams. Yeah. Zingine zikiingia spams zinakuja kwa hii. Kwa hiyo lazima mwili uchangamke sana.
Moto lazima.
Kwa hiyo wasiogope. Yaani kama umejifungua umedimba, yani kudimba kunyata. Umejifungua umekuwa kama Wema mzuri mzuri, wala kila mtu na uzazi wake. Si tunaona kina Zari wana watoto watano wakubwa, lakini ukiona kama nani children pupils tu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na kwenye mahusiano kumekuwa na vitu vingi sana. Kwa mfano nikiangalia la dada yetu Esma pia kila alichokuwa nakizungumza kwamba wanawake siku hizi mmekuwa mkijipata, kudumu kwenye mahusiano ni kitu kigumu sana. Unahisi kwa nini imekuwa kidogo wanawake wakiwa na kipato kudumu kwenye mahusiano kwa ni tatizo sana?
Asi unataka uwe juu juu. Ukitaka kuwa juu juu huwezi kudumu. Lazima upigwe tukio unaachika. Umeelewa vizuri. Lakini mimi
Na wewe upo juu juu kwanza kwanza. Maana wewe unatoa unaingiza, unatoa unaingiza.
kuumwa mwili siwezi. Mimi kuumwa mwili kwa mapenzi siwezi. Yaani nikiona kiposongo wangu ameniumiza, nafanya sabu. Nachukua pointi tatu zangu nimetulia.
Umetulia.
Kwa hiyo yani hata wazee wa zamani walikuwa wanauma mwili, sema wao walikuwa wanajua kuvumilia. Umeelewa vizuri?
Wanakufanana kwa ndani ndani.
Yanakufa, yaani mpaka unaona wazee huyu amekufa amekufa, shughuli imeisha. Lakini walikuwa wanavumilia. Sisi sasa hivi hatuwezi.
Wewe.
Yaani mimi naona tu kiposongo wangu ananicheta mwingine, we nauma mwili. Unatoa mama unachukua sabu.
Unaona bana. Kama sababu mapema. Hivi wanacheka hata nguo au wanabeba kitu.
Hao wanatoka nazo. Sasa waache mwenzie akija roho. Beba mpaka boxer.
Aligusia akasema kwamba mwanaume wake alitaka kujinyonga, alikutana alikunywa sumu, alisema alipelekwa mpaka hospitali, unakumbuka eh? Akasema kwamba kwa sababu ya mapenzi alikuwa anampenda sana. Ukiona mwanaume anataka kunywa sumu kwa sababu ya mapenzi au mwanamke, nini unachokiudania?
Ah, huyu ana pepo yake. Huyu ana pepo yake. Sumu kwa ajili ya mapenzi.
Jembe huyo.
Esma ananoga nasi. We! Sumu yani hiyo sumu kwa sababu ya malavu. Ah we, na hospitali juu. Yaani kule ndo ameenda kumsafisha yani. Da, lakini sumu bado ipo. Sumu sumu tu. Itamtafuna taratibu taratibu. Sumu sumu. Ukinywa sumu, ipo sumu.
Lakini wewe unamshangaa mwanamke wa aina hiyo ambaye anafikia hatua ya kunywa sumu kwa sababu
Mimi namshangaa kwa sababu kama umechoka si unaachia. Unafanya sababu, unafanya sababu.
Ile ni mwanaume sasa ndo kanywa ile.
Ndio maana namwambia sio poa, hii sio haijakaa sawa.
Ile ni mapenzi au ni nini?
Ah, yeye haijakaa sawa. Hapo kuna nakwambiaje, hapo kuna mchanganyiko umepita hapo.
tena mwanaume
Hapo kuna mchanganyiko fulani hivi.
Esma sio mwepesi.
Ah we, Esma kuna namna alivyo. Ah, kuna sehemu kapita Esma.
Atuambie ukweli.
Yaani mapenzi haya ndio sumu mama dia. Ajembe bwana amezingua.
Kweli?
Kazingua.
Ndugu zako kusema kweli sasa hivi hatuelewi Kajala na Harmonize. Mwanzo ulikuwa watu wako kabisa wale unajua.
Wale wananiuzi.
Nini?
Wanaachana wanarudiana. Wanatuona sisi na nani? Na sasa hivi kama umeachana ile inaogea waachane kabisa. Ah, mimi sitaki kuiona kapu mbovu hainogi nazi sasa hivi kama hivi.
hutaki kuisikia kabisa wewe.
Yaani siipende hata kuiona.
Yaani hapo natamani bro acha chukue sababu nyingine. Kajala nayo afanye audition nyingine.
Na kuna namna sasa Harmonize na Kajala ushawachoka.
Yaani kabisa vibaya mno, lakini sasa siwataki na nawaambia waka hivi siwataki.
Maana ulikuwa unawapenda.
Yaani mkirudiana mtajua wenyewe, mimi wala sina shida nyinyi.
Hutaki hata kuwasikia.
Kwa nini?
Swaga zao, unajua nikwambie kitu. Hata ukiwa mdogo. Umeona mimi kiposongo wangu nimemzidi, mimi miaka 52. Kiposongo wangu na miaka 33. Pata picha kipande hichi hapa, miaka mingapi yani? Lakini na humble, na care.
20 fulani.
Hata yeye anajua naishi na mkubwa lazima tuheshimiane. Lakini unapokuwa unaishi na mtu mnasaidiana maisha, kapu tamu inanoga nazi, watu wanaipokea, mnakuja tena ria.
Shimiana.
Wanaona la kila siku wanatokana.
Wanasema nani kamchiti?
Ndo Wamakonde wana hatari, ndo zao hizo.
Kajala alituambia hivyo.
Wamakonde ndo zao. Mimi sikwetu kweli. Wana chiti hao.
Makonde hawezi kuwa na mwanamke mmoja.
Mimi kiposongo wangu anaweza katoka kaenda yani anaenda kuoga, lakini nasema natoka saizi kumbe anaoga na simu chooni. Mpaka ninagonga. Ukiona mwanga tu ajue tayari nachitiwa. Ila anajikaza bado bado niko naye kwa sababu ana vitu adimu ambavyo naviona safari bado sana. Tuko watatu sasa hivi alhamdulillah.
Eti.
Ila kuumwa mwili mimi siwezi.
Kwa madam, nataka kusema kwamba wanaume wa Kimakonde hawezi kutulia na mwanamke mmoja.
Kabisa.
Ni ngumu hiyo.
Alafu mimba yenyewe wanakataa. Na nao namkaa nao naomba na mimba na wewe bwana Abdalla huyo. Sio mimi.
Au sikinayo.
Jamani.
Ajabu wewe anakuambia
So yangu hiyo. Wewe. Hawanogi nazo na Kimakonde. Wewe mimi si kwetu nawajua. Huyu watu wanakuona mpaka majirani unafagia, unafua mimba mama ngaa. Bwana Rajabu mimba yako ya bwana Sefu hiyo.
sio yangu.
We wana hatari.
Kuna ile ambalo sasa hivi lina trendi sana. Watu wamekuwa wakilizungumzia kwa engo tofauti tofauti. Pastor Rose Shaboka alizungumza kwamba wanawake watakuwa wajiongeze, wana shughuli zingine, wasishie tu kufua boxer na kupika. Watu wamelipokea tofauti. Wanaona kama ni wanawake sasa wanapotoshwa, kuna wanasema yuko sahihi na nini. Kwako ulivyolisikia lile, nini ambacho ulikiona?
Unajua na hao kwa sababu wanaona watu tunawasikiliza wanatufanya sasa ingine kama hatuna akili. Yaani huwezi kuongea vile. Yule kazingua pastor kazingua.
Kweli?
Yule kazi mimi siko pamoja naye. Kwa mengine anafanya mazuri, lakini kwa hili unahamasishaje?
Anasema eti kwa sababu yeye amesoma na
Amesoma yule amepigwa na kitu kizito yule, kwa hiyo ana hasira. Hatuache kwanza. Tutapopigwa na sisi tutakuja kuongea, lakini hujapigwa unaongea vile. Yule amepigwa tukio yule. Yule amepigwa tukio, kwa hiyo bado ana miemko, lakini sio sawa. Kwa sababu mwanamume kuna la usiku, kuna la mchana. Unakosaje kumshirikisha mwenzio kitu? Lazima umshirikishe. Mwanamume ndo baba, mwanamume ndo kila kitu, uko naye ndani. Umeelewa vizuri? Leo unaposema mtengane mpiane mipaka, hii sio sawa.
Eti. Unadhani kwa mabinti wachukue nini sasa? Maana wengi sasa wanaanza kuwachukia hata wanaume, ndio wanaziona sasa ni chungu sasa.
Yaani sasa hivi tu kwamba yani kila mtu anaongea anavyojua. Lakini ukweli wapo wanaume wazuri, wapo wanawake wazuri. Kwa mfano mimi ni mwanamke mzuri, mimi na humble, na care na upendo.
Mashallah.
Si mmeona nimekuja na shemeji yenu.
Tunaona wote shata shata.
Afu shemeji yenu amepoa, ana rangi ya mtume.
Nyamwezi kabisa.
Huwezi kujua kwamba Makonde yule. Si babu yake alitokea South akakatisha pale.
Amebadilisha fulani.
Rangi ya mtume ile. Umeona mapenzi yapo. Yapo kabisa ya kweli na ya thabiti. Kwa hiyo wala watoto wakipata nafasi ya kwamba amempata mchumba, au waruke naye tu.
Wadumu
Wadumu na watulie tu, wasikilizane.
Wewe unafua boxer?
Kila kitu mimi nafanya.
Kabisa.
Nanyoa, nafua, na yani nafanya yani kila kitu.
Vyote unamfanyia. Vyote unamfanyia.
Wala na nyinyi mmejaliwa kwa sababu nyinyi wenzetu mna mishikio, kwa hiyo sio kazi ngumu. Sio kazi ngumu sana. Ukishika tu mama dia shughuli imeisha. Jamani ziwezesha jamani basi.
Tumalizie la mwisho, tumalizie la mwisho.
Jamani nyie.
Ile kuna ile video ya Chanuo ile. Watu wanasema kwamba sijui kuna video zilivuja, sijui kawaje na nini na nini. Wewe ni mwigizaji mwenzako yule. Chanuo unamfahamu. Unadhani kwa nini hasa yanazungumzwa? Ni kweli au ni uongo?
Sio kweli. Hata mimi alinikuta. Mimi nilivyokuja 2000 na ngapi? Na maana umaarufu mimi nilipata 2017.
Zamani sana.
Nipo kwenye game afu bado niko mtamu. Watu wananipeleka huko wananipeleka lakini niko ngaa. Nyie hatari.
Upo.
Nikapata ubalozi sehemu fulani. Yaani wana tabia hiyo. Ukija moto moto, ukipata pata kazi wanakupiga kitu kizito ili uonekane una akili. Mimi walichukua connection sio ya mwanachuo gani bwana. Wakati analia tena analia asubutu. Hivi mimi kweli kwenye mapenzi naweza kusema asubutu, asubutu. Walizingua. Yaani wakaweka sauti yangu afu malalamiko ya Kimakonde nangu nangu jamaa. Jamaa jamaa jamaa. Unaweza kulia hivyo? Oh my God. Oh yes.
I love you. Yani kwa nangu wanazingua. Kwa hiyo Chanua hajafanya. Wapo katika kutaka kumshusha. Mimi hiyo mimi najua ukija kwenye, yani ukija kwenye moto lazima iwe hivyo.
Eti kabisa.
Mimi aliniita bosi wangu, waweza mimi leo namtaja Sudi Brown ndo alinitetea. Niko pale alipiga simu akasema umbe mtume anaweza, akasema mimi. Akampigia bosi wangu na connection imetoka hivi na hivi na hivi. Ba Sudi, Mungu amweke. Akajibu huyo sio Tabu.
Acha.
Kwa hiyo hii tabia ipo. Yaani ujiandae unakotaka kutoka kuja kuwa maarufu lazima hivi vitu vitakukuta. Kwa hiyo yule dogo kwa sababu sasa hivi amechangamka, amefanyaje na bwana wake mwenye mtumbo ule.
Wakati wake.
Kwa hiyo yani vitamkuta vingi, yani bado vitamkuta vingi. Inatakiwa kwanza akaze na apambane, afanye maisha yake.
Eti kwamba ni maex au?
Lakini sio yeye. Sio yeye.
Sio yeye.
Sio yeye.
Basi la mwisho kwa watu wako naambia.
Nawapenda, nawapenda. Tayari niko hapa Sabasaba kwenye banda letu la Soft 10 hapa, na mimi ni barozi nimechaguliwa, namba yangu imesoma.
Ndio.
Ila kama kawaida nikizinguliwa mimi napiga hesabu tu au basi.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.